Wenyewe wanasema adui yako usimwombee hata afe, adui yako muombee njaa tu. Njaa tu. Njaa impendezi mtu, kama mtu unajua suti ndio inampendeza mtu akivaa na anaonekana, lakini adui yako muombee njaa tu.
Wewe unaombea Yanga njaa.
Mimi sasa si adui yangu. Wewe unafikiri jana mimi ningefungwa ningeongea leo uzalendo? Asingeongea, huyu adui yangu.
Kwa mechi yao ya Jumamosi umsupport mechi dhidi ya MC Alger hapa Dar es Salaam.
Mechi dhidi ya MC Alger hiyo Dar es Salaam tarehe 10 na ngapi itakuwa? Tarehe 15, 18, 18, tarehe 18. Mechi kwanza, hiyo mechi ni ngumu sana bro. Yaani hiyo mechi ni kama fainali. Sio kama fainali, ni fainali. Kwa sababu kila mtu anahitaji nafasi. Yanga anahitaji kushinda. Asisuluhu wala asifungwe. Kwa sababu akisuruhu matokeo kwake ni mabaya. Akifungwa matokeo kwake ni mabaya. Na kama unavyojua mtu, timu ambayo inakuja ikiwa timu ambayo MC Alger wakija kama wageni na wanajua kwamba wamekuja kufanya nini, hawawezi kufunguka. Hawawezi kufunguka, lazima watakuwa wamekuja, watakuwa wanakaba, kwa sababu wanajua tunachokitaka sisi dakika 90 tumalize mpira, tupate suluhu, sisi tumepita. Kwa hiyo mechi ni mechi ngumu sana. Yaani Yanga wanahitaji kupambana sana. Lakini pia hata MC Alger pia wanahitaji kupambana kwa sababu kila mtu anataka alama tatu ndo muhimu. Lakini MC Alger yeye hata alama tatu asipopata, akipata hata alama moja kwake muhimu. Kama sisi Simba, sisi jana tulikuwa tunahitaji kama hatujapata alama tatu basi tupate alama moja. Sisi huyo Constantino hata tufunge goli 100 sisi kesho. Yaani hiyo Jumatatu hata tufunge goli 100, 100 bila. Sisi tumepita. Hata tufunge 100 bila, sisi tumepita.
Lakini huoni kama kuna umuhimu wa kumfunga Constantine hapa ili muweze kumaliza nafasi?
Umuhimu kwa sababu unajua ukiwa umemfunga Constantine sisi tutakuwa tupo juu. Yeye atakuwa, sisi tutakuwa namba 1, yeye atakuwa namba 2. Najua na ukiwa klabu ikiwa namba katika kundi lako, timu yako ikiwa imepata katika group stage ikiwa namba 1, una advantage ya kuanza mechi yako kuanzia ugenini. Na katika mashindano haya ni vizuri sana kuanzia ugenini kuliko kuanzia nyumbani, kwa sababu ukianzia ugenini unamsoma mpinzani wako, alafu unajua ulipokosea wapi ili uje kurekebisha wapi. Kwa hiyo sisi tunaitaka hiyo nafasi tuwe juu ili tuanzie ugenini, kwamba huyo tutakayekutana naye tutapangiwa naye katika hatua ya robo, tunaenda kuchinjana naye huko kwa Mkapa mwenyewe, kama unavyojua ubaya ubwela. Ubaya ubwela. Mario mwenyewe amekwambia ubaya ubwela, mimi shabiki wa Simba. Ukipiga la kushoto na kupiga la kulia.
Kwa namna yote Constantine atafungwa.
Mjomba, kwa Mkapa kila lisilowezekana linawezekana. Na hisi mwenyewe unajua kila lisilowezekana linawezekana.